Zoezi la kuhesabu kura linaendelea nchini Afrika Kusini, huku matokeo ya awali kutoka baadhi ya maeneo ya taifa hilo yakiendelea kuonesha chama tawala cha African National Congress ANC kinapoteza wingi wa viti bungeni. Ni matokeo ambayo vijana wengi nchini Afrika Kusini wanasema huenda ikawa ushindi kwao kama yataendelea kukiweka ANC katika nafasi ambayo kitawashinda kuunda serikali peke yake. Kutoka Pretoria, Bryson Bichwa ana taarifa zaidi.
Leaders, not president.
You need Selo Kubele ni kijana wa miaka 33 kutoka mtaa wa Mamelodi, nje kidogo ya mji wa Pretoria, aliyehitimu chuo kikuu miaka 10 iliyopita.
Leaders. Leaders are there to lead people to the right.
Kwa sasa anaosha magari pembezoni mwa barabara moja iliyopo mtaa wa Water Street jijini Pretoria, na kwa kuwa hiyo ni kazi isiyokubalika kisheria kutokana na eneo kutokuwa maalum kwa kazi husika, kutwa nzima hukimbizana na polisi.
We are creating our own jobs. The government, the ANC, failed to offer us jobs, so we decided to create our own jobs. But it's the same. When you're trying to do this hustling on the street, they will still keep on running after us, but they're not giving us jobs.
Anafuatilia matokeo ya uchaguzi wa Jumatano hatua kwa hatua akiwa kazini kwake. Aliniambia chama tawala ANC kilishika madaraka akiwa na miaka 3, na tangu utotoni alijua ANC ndiyo mkombozi wao kama jamii ya watu weusi, lakini anadai hali ni tofauti na hivyo anatamani nchi iongozwe na chama kingine.
We need new blood. We need a new era. South Africa needs new leaders.
Matokeo ya awali katika uchaguzi uliopita kipo chini ya asilimia 42, hali inayoashiria kuwa kinaelekea kupata matokeo mabaya zaidi katika kipindi cha miaka 30. Mterenzi Buku ameniambia watu walipiga kura wakifikiria tatizo la umeme na maji.
People of this country what they want. Because right now, as you say, electricity, water is problem. It's a major problem.
ANC kimekuwa kikishinda chaguzi zote tangu mwaka 1994 pale Rais Nelson Mandela aliposhinda uchaguzi na kuwa rais wa kwanza mweusi humu nchini. Iwapo matokeo ya mwisho yatathibitisha ANC kimepata chini ya asilimia 50, itakilazimu kufanya makubaliano na chama kimoja au zaidi ili kuongoza, hali ambayo wachambuzi wanasema kiuchumi kutakuwa na faida.
Vyama viwili hivi vikubwa vikiungana na kuunda serikali ya mseto, moja ya faida chanya ni kwamba wawekezaji wa ndani na nje watahamasika zaidi kuwekeza katika taifa hili, na hilo litakuwa ni jambo jema kwa wananchi wa Afrika ya Kusini.
Miongoni mwa vyama ambavyo kitatamani kushirikiana navyo, wadadisi wa mambo wanasema labda ni EFF ambacho kinashika nafasi ya 4 na MK ambacho kipo katika nafasi ya 3 nyuma ya DA, kwani vyote vina sera zinazofanana na kwamba vyama hivi viwili vinaongozwa na viongozi wa zamani wa ANC ambao wametofautiana na uongozi wa chama tawala.